Wiki hii kutakuwa na ugeni wa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo Juliana Shonza ambaye atakuwepo katika moja ya uzinduzi wa filamu ambayo inazungumzia masuala ya elimu, na tumeweza kuzungumza na producer na pia Hansi Aniseti ambaye.
Unaweza ukawa unatoka nyumbani na kwenda shuleni unatumia kilomita 20 kwenda nyumbani, lakini ukawa mwanafunzi bora kuliko hata wale ambao wanaenda shuleni kwa helikopta. Tumemuita naibu waziri sababu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana kupromote, kuhamasisha wasanii, kuwasaidia ili sanaa ya Tanzania iweze kufika kwenye viwango vya juu sana. Tunawapongeza na ndio maana tunataka kuendelea kuwa karibu na wao ili tuendelee kupata nasaha zao, waendelee kutushauri, waendelee kutuelekeza, sababu yapo mataifa ambayo sanaa yao imepiga hatua kubwa sana, na sisi kama waandaaji wa filamu Tanzania tunatamani sanaa ya Tanzania ifike kwenye vile viwango vya kimataifa kwa kushirikiana na wizara yetu pendwa ya sanaa. Tunataka tulete filamu ambazo zina maadili ya kikwetu na bado tunaelimisha jamii.
Kwanza kabisa, nimeshukuru kwa sababu wameonyesha nguvu zao. Pili, wameweza kuwafungua maproducer tukiwepo hata sisi wenyewe. Imetufungua kwamba hatuna maana ya kuwa tunatengeneza movie za mapenzi au za kichawi na wakati kuna janga kubwa sana la elimu katika nchi yetu. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kujitoa vile. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba labda wizara ama mambo ya serikali hayajihusishi, lakini nashukuru kwa sababu imesimama. Na mpaka tunapokwenda kwenye uzinduzi wa filamu hii, atahudhuria waziri. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Watanzania ambao sasa hivi wanatutazama, wanapenda kuangalia vipaji, wanapenda kujifunza, tunawakaribisha kwamba waje waangalie movie ya Dalton. Mule ndani tumesimama vizuri na tunaamini kwamba watatoka na kitu, hawatatoka bure.